Nadhani mnaelewa kwamba sasa hivi tunakabiliwa na wakati wa masika ambapo binadamu yote mwenye akili anapaswa kujiandaa na hali hii. Kwa hivyo sisi kama Manispaa Magharibi A, kwa kuwa ndio wenye dhamana kubwa ya kuhakikisha mazingira yetu yako sawa na kwa kuelewa miongo, basi tumekuja hapa kwa ajili ya kusafisha mitaro hii, na kazi ambayo kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba itakuwa ni endelevu kwa kuitizama mitaro yetu yote ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kujitokea kutokana na mvua za masika. Niwashukuru binafsi skuli ya JKU ambapo wametuletea vijana ambao mafundi wategemewa au watarajiwa kwa ajili ya kutusupport kazi dhamana yetu hii tuliokuwa nayo, na tumeifanya kwa uhakika katika shehia hii ya Mtoni Kidatu.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Mbaraka Said Hasuni, amewaomba wananchi wa Mtoni Kidatu kuzingatia suala la kuimarisha usafi katika shehia yao na kuacha kutupa taka na kuunganisha mabomba ya kinyesi katika mitaro ili kuzuia athari zinazoweza kujitokeza wakati wa mvua za masika ambazo zinatarajiwa kunyesha hivi karibuni.
Nawashukuru wanashehia wote ambao waliungana nasi katika hatua hii kwa sababu walijua dhamana yao. Haya ni mazingira ambayo yamewazunguka wao wenyewe, na kila jamii labidi lazima ayasafishe mazingira yake aliyokuwa nayo. Licha kwamba serikali ina dhamana ya kuwalinda, lakini wao ni wa mwanzo wa kujilinda wao wenyewe. Kwa hivyo huu ni mfano mmoja safi kabisa walioonyesha kwamba wamekuja kushikana na sisi katika kuwasafisha mazingira haya, na sisi kama wenye dhamana tunasema hatutochoka kuendelea kuitizama mtaro huu kuhakikisha kwamba tunausafisha na usijoleta madhara. Na toa wito kwa wanashehia wale ambao wanafanya shughuli za kuuziba huu mtaro, kama sisi manispaa hatutokubali kufanyika kwa hilo jambo. Tutakuja kuwakamata na tutawalipisha na aidha kuwashtaki katika masuala nzima ya kesi za jinai.
Wito huo ameutoa wakati alipokuwa katika zoezi la usafi wa shehia hiyo na kubaini kuwa kuna baadhi ya wananchi wameunganisha mabomba yao ya kinyesi kwenye mitaro, hali ambayo inaweza kuhatarisha afya za wakazi wa maeneo hayo.
Kwa hiyo niombe sana kila mmoja awe askari wa mwenzake, apate kumwelimisha mwenzake juu ya mtaro huu na ile madhara ambayo yanaweza kupelekea kuharibika pale ambapo mtaro huu unaziba. Nitoe wito kwa vijana wetu waliotuzunguka shehia hii kwamba wasifanye zile shughuli ambazo zinaweza kupelekea mtaro huu ukaziba. Lakini pia wenye nyumba za jirani, kila siku mwe walinzi wa mtaro huu. Mtaro huu upo kwa ajili ya kukushanya maji yanotoka sehemu mbalimbali, lakini sio mtaro kwa ajili ya kuingiza bomba za uchafu zinotoa uchafu wa majumbani. Tumeshuhudia ndani ya mtaro huu mna mabomba yameunganishwa na mtaro huu ya kuwekea uchafu ambao unatoka katika nyumba zao. Kanuni na sheria zipo za kuwakamata watu hao. Kwa vile tushasema kwamba tutakuwa tunaendelea kuulinda huu mtaro, basi nitoe wito jamii iondokane na jambo hilo, kwa sababu litakuwa linatoa madhara makubwa sana.
Vile vile, afisa mwandamizi wa mazingira Baraza la Manispaa Magharibi A, Ali Juma Machano, amewataka wanajamii wawe na utamaduni wa kusafisha mitaro ya maji machafu ili kuepuka kuziba na kupelekea maafa ya maradhi ya mlipuko na kujenga utamaduni wa usafi shirikishi baina ya wananchi na Baraza la Manispaa.
Tupo hapa katika mtaa wa Bububu, shehia ya Bububu, katika swala zima la usafi wa mazingira, hasa usafi wa mitaro. Kama tunavyoona kipindi kilichopita mvua imekuwepo, lakini vile Vile tunaelekea katika masika na takriban leo tupo katika maeneo 7 ya Magharibi A. Lengo na madhumuni ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kuhusiana na swala zima la usafi wa mazingira, hasa usafi wa mitaro. Mitaro hii inahitaji usafi endelevu, kwa maana kila siku, kwa sababu mitaro pale ambapo itakuwa haisafishwi itakuwa itaziba maji yale, baadaye yataingia mitaani. Kwa hivyo italeta athari ya maafa. Kwa hivyo wito tu kwa wananchi kwamba tuwe na utamaduni wa usafi shirikishi, kwa maana usafi shirikishi ni usafi wetu sote wananchi, kushirikiana na wenzetu wa manispaa kuja kuzichukua taka ambazo zinasafishwa, na ikiwa kwamba haitofanyika hivyo athari ni kubwa. Kwa hivyo sisi viongozi tupo katika kazi, tunasimamia majukumu haya ili asije akaleta maafa na kuleta athari kwa wanajamii, kwa mfano maafa ya maradhi, maafa ya mafuriko na maafa ya maradhi ya kipindupindu, maradhi ya kensa, maradhi ya kuharisha. Kwa hivyo wananchi tuwe na utamaduni wa usafi na tusichafue hii mitaro kuitia mataka, kwa sababu kuitia mataka adui mkubwa wa miundombinu barabara yetu hii nzuri, basi adui wa kwanza maji, lakini vile vile na masuala mazima ya mataka. Kwa hivyo wito huo kwamba tusafishe, tuweke maeneo ambayo collection point zilizowekwa ili kuepusha madhara na mji wetu huu, ili kuenda katika hali ya usafi na kuvutia wageni, watalii pamoja na sisi wenyeji kupata afya iliyokuwa nzuri.
Zoezi hilo la usafi wa mitaro limewajumuisha madiwani, masheha, watendaji wa Baraza la Manispaa Magharibi A, wananchi pamoja na wanafunzi wa chuo cha ufundi cha JKU Mtoni, ikiwa ni juhudi za kuunga mkono kauli mbiu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya usafi kwanza. Nikiripoti kutoka Baraza la Manispaa Magharibi A, Mau Abdallah.